Jumapili tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 5 2020. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mwamnyeto awataja Yondani Nyoni Morris. Habari nyingine inasema Cheka ataka kumrithi Joe Anea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar yafunguka Humudi kwenda Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 25 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wisdom Music yaahidi makubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti Mzalendo Jumapili kipambo na habari kubwa inasema Yanga yatinga bondeni Ghana. Usajili Afrika Kusini, Ghana ni miongoni mwa nchi zilizotajwa katika mipango hiyo. Na habari nyingine nasema Vanessa aingia darasani. Pononga atajwa. Atajwa kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kipa Gor Mahia aziita Simba Azam. Rosalie achimba mkwara. Na habari nyingine nasema Simeon atabiriwa maisha. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Mzalendo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema soka, timu ligi kuu bara kubadilisha watano katika mabadiliko yale wanaita substitution kutoka walio benchi na walioko uwanjani, mabadilishano. Haya, habari nyingine nasema mastaa watofautiana ligi NBA kuendelea. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mwamnyeto afurahia kugombewa. Na Wachina wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Moro kutoa na zaidi ya shilingi milioni 200 za sarafu, hivyo kusababisha sarafu kupotea mtaani. Na habari nyingine nasema Watford nayo yapinga viwanja huru. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ighalo ataka kuendelea kubaki United. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Lamini anogewa Yanga, ni baada ya kuongeza mkataba wa kuwatumikia wanajangwani hao. Kaheza atamba kurudi na mbinu mpya, ni ligi pale itakapokuwa imerejea. Kocha asema Fury atampiga vibaya Joshua. Na habari nyingine nasema Taba kuhamasisha ngumi wilaya za Tanga. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema kisa rasta Simba Yanga kimenuka, Jangwani watu wa Ghana kutibua dili. Huyo shevu alivyonoga hadi raha. Na habari nyingine nasema Niyonzima afichua siri yake Msimbazi. Kikapo Duranti aambiwa atulize Mori NBA. Joshua mbona Tyson Fury anamchapa mapema tu. Na habari nyingine nasema ligi kuu bara watano ruksa. Pogba Bruno wamtia mzuka Sosha. Na Imael asema sipati picha pale kati. Hayo ni ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema noma sana, Messi ni yule wa Guardiola, huyu wa kawaida sana. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Kazi kwenu, bei ya Timo Werner kushuka hadi pauni 44 milioni. Basi gazeti jingine, gazeti Dimba Jumapili likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yarudi ligi kuu na surprise 5. Mo aitisha faili la usajili Simba, atenga mamilioni kusajili majembe mapya. Abarola akalia kutikavu Azam. Klabu ruksa sabu 5. Habari kamili kwa ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na habari nyingine nasema Mawasama waliwaza mashabiki wake. Habari kamili kwa ukurasa wa 5. Lamine Moro anogewa Yanga Sports Club. Habari kamili kwa ukurasa wa 2. Wachezaji Man United hawajalazimishwa kurudi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili.
Gazeti jingine, gazeti Sport Extra Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Imelda asema Shonga anakuja Yanga, ataja walichozungumza, akabidhi faili lake Yanga. Usajili Yanga wametenga shilingi bilioni 1.5. Balala Kagere Simba lipo hapa, na Nchimbi asema kwa nyoni usiende kichwa kichwa. Mchongo wa Dilunga kusepa Simba upo hivi. Kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ni Onzima amtesa Kado ufukweni. Mrithi wa Yondani Yanga ataka milioni 70. Haya, mambo ya usajili hayo. Top 5 ya ligi kuu Tanzania bara ni Simba Sports Club wakiwa kileleni na michezo 28 wakiwa wamejikusanyia pointi 71. Azam FC nafasi ya pili michezo 28 pointi 54. Yanga nafasi ya tatu michezo 27 pointi 51. Namungo FC nafasi ya 4 michezo 28 pointi 50, na Coastal Union ndiyo ya tano ikiwa na michezo 28 na pointi 46. Kinara wa mabao hadi sasa ni Meddie Kagere akiwa ameingia nyavuni mara 19. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa 5 2020. Kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, ambapo katuni ya kwanza ni katuni ya Mzee Baba katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo yuko na rafiki yake hapa. Mzee Baba anamwambia rafiki yake, aise, kumbe Jeni wa pale mtaani kwenu amekufa. Huyu jamaa anamwambia, sema kweli. Mzee Baba anaendelea anasema, hizi taarifa ameniletea mdogo wake yule wa mwisho. Jamaa akasema du. Basi anamalizia kusema Mzee Baba, na leo asubuhi ameniambia eti Jeni kwangu kafa kaoza. Huyu jamaa akasema, unavuta. Unavuta? Atamuuliza. Na katuni ya mwisho ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na rafiki yake, rafiki yake anamuuliza na anamwambia, eti wewe ni mtaalamu wa Kiingereza? Wakudata anamwambia ndio. Airport kwa Kiswahili ni nini? Wakudata sasa anajibu anasema, chungu cha hewa. Basi usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.